Tusaidie sisi kutupa hifadhi. Tukawa tunarudi sasa.
Mm.
Sasa pale tulipofanya ile tukio na pale ni kama kakijiji kengine.
Mm.
Call huku bado kumbe hazijafika kwenye kile kimji kile.
Mm. Mm.
Call zetu sisi zikawa hazijafika kwamba bwana kuna watu wanatafutwa wako hivi hivi na hivi, unajua zile.
Mm.
Call pale zikawa hazijafika. Tumefika sisi yule bingwa tumefika pale nyumbani. Bwana sasa mmekula da, basi subiri kwanza nitoke hapa nikawafanyie mazingira ya makulaji na nini. Basi mimi yule bingwa yule mimi nikawa yani sitaki nimpe tena chance ya kuye kutuacha ni kutoka. Mimi nikamwambia basi twenzetu wote upo na sisi tuweze kujua mji. Ah, nyinyi mmechoka nini? Pumzikeni bwana. Mimi nitaenda pale Shoprite, nitaenda kununua mnakula nini? Maana kule wao usiku mtu anakula mikate tu, kanunua na nyama labda kakaanga nini na viazi kidogo, chips hivyo yani. Sio kama za kwetu kwetu sio mtu usonge ugali nini, unajua ile Kiafrika zaidi ki East Africa.
Mm.
Mimi nikamwambia no sweat, twende kule kule tutajua kitu gani tupike. Bai twende wote nakuomba. Wewe hujachoka? Nikamwambia ah, mimi sijachoka. Mimi nikamwambia Uche, mimi wewe kaa hapa uangalie shemeji zako, au sio bwana? Tunajua hatuwezi kuondoka wote afu hapa kijiji hichi sisi hatujui kanju, unajua zi. Wewe simama hapo kama mtoto wa kiume, si unajua zi. Afu mimi acha niwe naye Bennett. Uche akaniambia ndio, kuwa naye Bennett huku unamchezeshea man to man yani. Yaani usimpe chance yani ya kuwa anaongea na watu wengine baki yani. Hata wakiwa marafiki zake, yani wewe kuwa naye jino kwa jino, anaweza kauza timu, si unajua zile.
Mm. Mada kwa mada. Mm.
Basi na usijicholeshe sana yani, si unajua zile, sababu si unajua yani mwanangu Uche hapa ananipa oni, usijicholeshe sana.
Mm.
Nikamwambia baridi, ngoja mimi niende. Nikawa nimetoka na ule bingwa sasa, tunaenda zetu Shoprite.
Mm.
Tunaenda zetu Shoprite.
Mm. Aha, tuendelee. Sasa je, aha, endelea, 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 endelea.
Umeona sasa tunaenda zetu Shoprite. Sasa tumefika zetu Shoprite pale, mimi nikawa naangalia nipike kitu gani, si unajua zile.
Mm.
Nikachukua zangu mchele pale, Mchele mmoja unaitwa Sparkle, umeona bwana.
Mhm.
Nikachukua rice ile Sparkle na nini, nikachukua na kuku pale, zaga zaga nini, kwa maandalizi ya chakula cha usiku.
Mm. Mm.
Basi sasa yule mwenyeji wetu ule akawa anasema, bwana tupite pale kidogo kwa washikaji zangu pale, tupige pige story mbili tatu kwanza kidogo afu turudi.
Mm.
Mimi nikamwambia sikiliza hao washikaji zako mwanangu, mimi njia hii sijui. Mbona njia hii tu moja kwa moja ukikunja pale unafika nyumbani. Yeye akawa anataka mimi nitangulie nyumbani afu yeye abaki tu anapiga piga story na watu wake.
Mm.
Si unajua yeye kwao mtu kwao yeye.
Mm. Mm.
Sasa yeye hataki tuende tukalale muda ule mapema sana. Yeye anataka aende kupiga story kwenye vijiwe vyake. Mimi nikaona huyu akienda kupiga story kwenye vijiwe vyake hivi ndio zitaanza mwanzo mara oh nimepata wageni pale kwangu sijui na nini. Mwisho wa siku watu watataka wajue wageni waliowapata hewa aina gani hao, mara ukajikuta pale pale tunakuja kuisha.
Kuisha.
Umeona bwana? Mimi nikawa nikamwambia bwana sikiliza mwana. Mimi naomba nipeleke, mimi njia hizi sizijui kicha yangu. Umeona bwana sizijui, wewe nipeleke, ukishanifikisha nini? Wewe utatoka pale utakuja mwenyewe. Nikambembeleza bembeleza, yani sikumpa chance ya yeye kuniacha aende kwa washikaji zake. Nikamforce tukawa tumerudi. Mara akaniambia bwana, mimi nataka nikachukue bangi. Nikamwambia sisi wenyewe pia waraibu vile vile yani. Sisi tuna vilevi vyetu tunatumia. Sijui umenisoma vizuri. Sisi wenyewe tuna vilevi vyetu tunatumia, tutapata wapi? Nikawa namwambia hivyo. Wewe unasema unataka bangi, sisi wenyewe pia tunataka madawa yetu, wewe tutapata wapi? Unaona? Mbona yapo no. Kumbe unatumia naye. Sasa mbona hujasema kule kule ndo tungeenda kukanunua. Nikamwambia sasa sikiliza. Sisi tunataka madawa ndio, ila mimi hela sina, sasa tunafanyaje? Unaonaje sisi tukagaidi? Kwa sababu oya hapo wenyewe nimetepeta sijavuta, yani niko wasema ndio hivyo tu najikaza, najikaza tu kiume yani.
Mm. Tika tika. Mm.
Na siku ya pili hapo sijavuta yani.
Mm.
Wewe kile kistoku chetu tulichokuwa nacho kilienda kuishia mule gesti kwa ule dogo ambaye ndo alipotusaidia, kistoku chetu kikawa kimeisha. Kwa hiyo sasa pale na bonge la mwani. Lakini ndio hivyo tunajikaza tu basi, kwa sababu ingefika siku ya tatu au ya nne sasa pale ningeanza mpaka kutapika sometimes mpaka kuharisha. Lakini nikawa naomba sasa ile hali isije ikafika tufike hata eneo maponaji yapo, si unajua zile.
Mm.
Yule bingwa alivyoniambia pale pale madawa hapo, akili yangu sasa na mimi tena ikawa ishaingia tena kwenye madawa.
Mm.
Nikamwambia basi poa, twenzetu tukatafute. Niliporudi pale nimemkabidhi Uche mchele, nikamwambia wewe mwanangu toa kitu hapo. Naenda kuforce maponaji.
Mponaje?
This time nikamwambia ya Yeah, I'm going to force the drugs now. Yeah. Be careful, be careful, my brother. You see, be careful, you have to be careful. You know, my brother, you have to be careful. Nikamwambia naye ndio unajua mwanangu, but I know what I'm doing. Najua nini ninachokifanya. Kabidi nitoke sasa bingwa Uche nikamwacha pale, yeye anatoa kitu. Wachumba walivyoshika godoro. Walivyoshika godoro mazima off, light off wote.
Mm. Tika tika
Tika tika ho, yani walivyoshika godoro light off wote, huyu kalalia huku, huyu kalalia huku, light off. Tumerudi na mchele, mwanangu Uche akawa anatoa kitu pale, wako hoi wamelala off. Mwanangu Uche katoa kitu, kitu kimeiva, yani keki bado wao wamelala kule. Nikakiendea kitu. Sasa sisi tulivyotoka pale kwenda kununua madawa pale, tumekuta madawa pale yameisha, inabidi tuyasafirie kidogo. Alafu sasa mimi hapo nina tambo tu la yule dogo janja kule. Umeona bwana. Nikaona sasa huku itakuwaje huku? Ili tambo yenyewe mimi huyo huyo mzungu nitakayekutana naye nalinyonga tu kuweze kupata maponaji. Maana tusipovuta hapa hata akili yenyewe ya kufocus itakuwa hakuna.
itakuwa hamna tena.
Maana tukivuta na spidi za kazi ndo zinakuwa zinakuja.
Mm.
Tambo kitu gani hii? Nilivyoenda kwa mzungu wa pili usiku hiyo kwa usiku hiyo.
Mm.
Tulivyoenda kwa mzungu wa pili, yule mzungu sasa tulimwambia hela hana, tukamimi nikamtolea tambo, tambo akawa kalielewa.
Ah. Mm.
Sema akaasa anataka atulalie, yani atugee uzito wa tano tu.
Mm. Tamaa.
Kwa tamaa, si unajua zile tambo la bei, afu kashatuona hawa wanamwani. Kwa sababu hawa wanamwani na hawana kitu, ila tambo wanalo na tambo bado zima fresh. Mimi nawalalia humu humu. Kweli yule bingwa akawa kashatoa gramu 5 atupe kusitu tumwachie simu. Sasa ile simu si unajua ina picha picha za ule dogo na nini na nini. Nikawa nimempa ule bingwa ile simu. Kwenye screen cover nini ina picha ya ule dogo. Sijui unanielewa vizuri kabla hujatoa lock, lakini picha inaonekana ya ule dogo. Afu ndo ukitoa hivi inakuja sasa utoe password nini ufungue.
Mm.
Yule dogo anajulikana. Yule mbingwa yule mzungu yule anamjua yule dogo, si unajua watu wazungu wao watu wa starehe starehe. Dogo anamjua yule anapiga kazi sehemu fulani, si unajua zile, anakijua kile kijiji.
Mm.
Ni guest ambayo yule bingwa anaendaga sana, anamjua yule kichaa.
Mm.
Akapiga simu kwa yule kichaa.
Mm.
Simu haipatikani, si unajua laini tena tukavunja, kwa sababu ni hoteli yake kubwa ambayo yule bingwa anaendaga kurukaga nyoka sometime moja au akiwa na vimodo mada vyake nini ile vimchepuko chepuko vyake waga anaenda navyo kwenye kile kijiji kingine kule.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanafahamiana na yule dogo, si unajua. Kwa hiyo alivyoona na ile tambo na akamuona yeye, akapiga namba yake off. Sasa mimi nilikuja niligundua vipi? Katolea macho ile simu. Afu ananiangalia mimi. Akaniuliza, "Wewe simu ya kwako kweli?" Nikamwambia, "Hiyo simu ya kwangu brother, kwani vipi?" Sasa yeye akaona hawa waraibu hawa, si tunajua dogo atakuwa kashapigwa tayari huko. Na mteja si unajua aaminiki asiaminiki. Huyu utakuwa alienda hotelini pale afu dogo kajipindua pale, jambazie. Pale pale si ndo akaropoka akaniambia, mimi namjua huyu mwanangu. Sema nini no sweat, kama umembabua nini umempigia baridi. Si yupo hoteli fulani, iko sehemu fulani, hoteli Fred. Nikamwambia, mwanangu mimi nimepita pale nimemkanyaga, dogo si unajua alijipindua. Ah, no sweat baridi. Sema hakujua sasa kumbe mimi sijaichukua ile simu kama kupoza tu, mtu kajisahau kwamba nimemkinda. Ina maana kule nimeacha noma.
Mm.
Mimi huku nikamwambia tu alijipindua tu yeye mwenyewe, nikachukua mimi, si unajua zile kule kutoka asubuhi guest. Yeye akawa akachukulia ile mazingira ya baridi baridi. Sasa asubuhi yeye anamaliza mzigo ndio anapaa, mwenyewe mzigo umeisha, kesho nitaenda zangu hoteli pale, nitapiga pale pale hotelini kwao nalala pale, asubuhi naenda na hike basi, naenda zangu kustop kazi. Kesho unaenda huko, akaambia basi poa, haina noma. Sisi tukachukua cha tano chetu, simu ile nikamwachia. Si nikaona huyu anampigia kule hapatikani, na maana huyu sitaki huyu taarifa zifike kule, atakavyoenda asubuhi kule atakinukisha kwamba sisi tupo kijiji cha jirani. Kaona huyu sisi inabidi tucheze naye, si hapa asubuhi mapema tu, inabidi na sisi tuwe tushaamsha. Nimerudi huku, yani sijaamini amini, nimerudi resi vibaya mno. Sikumwambia mtu yoyote kwa sababu ningewatia mapepe wote wale. Sijui umesoma vizuri.
Mm.
Ikabidi ni bunde tu na siri ninayo mimi mwenyewe tu yalionikuta huku. Nikaja na yale mada.
Sasa yeye jamaa wakati anazungumza hapo kwamba simu umeiba, jamaa kujua kwamba simu umeiba yule jamaa yako yule ambaye mlifika nyumbani kwake.
Yupi?
Yule ambaye tu yule yes avuti madawa, akaniacha ndani tu, yeye anakula bangi, yeye katoka zake nje kutafuta skanka, yeye avuti madawa.
Yule mshikaji. Mm. Ah, okay.
Kwa hiyo mimi nikawa nipo ndani na mzungu tu tunapiga story huku tunakubaliana.
Sasa.
Yeye yuko zake nje anatafuta bangi, yeye avuti madawa.
Mm.
Kwa hiyo sisi tupo ndani kama hivi mimi na wewe sasa mwanangu simu yapo tunapatana nani, si unajua zile.
Mm.
Ndio nikamwambia mimi nimeibabua kuna hoteli fulani, si unajua zile.
Sawa, tuendelee.
Mwanetu yuko nje, yule mwenyeji wetu yuko nje.
Eh. Mm.
Kwa hiyo tukaelewana nini, akanigia cha tano, nikamwachia ile tambo, si unajua zile. Ndio natoka pale sasa namwambia mshikaji bwana twenzetu.
Mm.
Kwa hiyo kesho nini? Kesho kwa hiyo utaenda zako, nitaenda kuchukua kazi, nitapita pale pale. Sasa baridi usimwambie bwana, ukipita usije ukamwambia kama mimi mwenyewe mbaya niko nalielewa kweli mbaya lake yule dogo. Ya ananiambia niko nalielewa kweli, lakini kwa mizani imeliinua no sweat. Mimi nitaliflash na nini nitaliformat kama kawaida, maisha yanaendelea. Baridi baridi. Mimi naondoka pale sasa, tunarudi na mstori mwanangu kaenda na yeye kachukua skanka zake, bangi zake, tukanarudi. Nimerudi nyumbani pale, mimi nina siri yangu tu mwenyewe, sikutaka niwaambie wale kwamba huko nilipouza simu yule bingwa mwenyewe anamjua yule dogo. Sikutaka kuwaambia wote. Ila tu nikawaamsha wale, bibi amkeni kwanza tule hapa, tukishamaliza kula nini tupumzike. Yule bingwa akawa anatoa bangi yake ananyoa. Vipi hapa chakula chetu yeye hajai. Yaani jinsi nilivyopika pika tu mimi na mwanangu Uche mapishi yetu, yule Msouth Africa yeye akawa hajaelewa yani. Lakini akawashangaa sana yule Pele Kendi na yule pale mzungu wao wanavyokula. Yeye kilimshinda jinsi tulivyopika sisi. Unajua zile wali tumepika vizuri, yani kinyumbani kabisa. Wao wali wao unapikwa wali kama bokoboko yani. Unajua South Africa hawajui kupika yani.
Mm.
Kwa hivyo fucked up vibovu kwa kamshinda yeye akawa anakula mikate tu na kwa yani tunaita spato. Kule inaitwa spato ile.
Mm.
Mkate nusu ule umewekewa kipande cha kuku na viazi kidogo, chips kidogo, afu imebandamizwa yeye anakula zake spato. Mimi nikamwambia mwanangu Uche, nikamwambia Uche, sikiliza, madawa hapa mimi nishapata. Nimepata madawa, nimepata gramu 5 nzima. Hii 5 hii tujitahidi mpaka itufikishe safari yetu. Ila kesho sasa hapa si kesho, inabidi mapema sana tuondoke, kwa sababu unajua sisi ni watuhumiwa hapa. Alafu hapa na kijiji chetu hicho haribu sio mbali. Hapa anaweza hata akaja siku yoyote akapita hata mtu yoyote hapa, au asubuhi tu tukujichoesha choesha hapa na kwa siku ya asubuhi tu mapema alfajiri, ubingwa tuamshe naye atupeleke hapo tukachukua mabasi hapo tujichenge. Mbona hivyo? Lakini hawa wataweza kweli hao? Nikamwambia waweze wasiweze, lakini si hapa asubuhi mapema sana tujichenge. Kwa sababu ninajua tu mapema tukishajichenga pale na ule bingwa kule atakavotoka na yeye kwenda kule kuna ile hoteli kule, asije akamwasha hata dogo, akamwambia mbona hawa mabingwa wapo kule kijijini kwetu, kikaja kuwa noma hapo, ugeni ukaja hadi pale. Si unajua si asubuhi kweli tukatoka pale, yule bingwa nikamwamsha zana ile alfajiri ile saa 11 ile mchana. Bwana twenzetu bwana tuwahi mabasi pale tuweze kujichenga. Kweli yule bingwa, bwana mimi sijazoea kuamka saa hizi bwana, rafiki yangu. Kwani msubiri muondoke na basi la saa 1 au saa 2? Da, nikamwambia bwana samani bwana brother, yani tusaidie bwana, si unajua tumetoka mbali, twende tu pale, si yani tupate tu usafiri yani. Nikamplease sana yule bingwa nini ile. Sasa huyu mjumbe mje mwage na kwa, nikamwambia yule tutampigia tu hata simu na nini, au wewe mwenyewe utaenda utatuagia, au kwani kuna kitu kilichoharibika hapa? Si kila kitu amani. Basi tunashukuru kwa msaada wako, lakini sisi tuko naomba tupeleke stendi sasa hivi. Mapema yote hii jamani, bado kuna kiza kiza. Saa 11 kule bado kiza, si unajua zile. Summer time hiyo bado winter time bado baridi. Nusu eti tukawa tumetoka alfajiri sasa ile. Tunaelekea wapi? Tunaelekea stendi. Mdogo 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 tunaelekea taxi rank yao sasa pale. Kufika taxi rank yao pale, chuma zinakuja sasa pale, zingine zinaenda hapo Elizabeth, zingine zinaenda East London, Eastern Cape, yani chuma tofauti tofauti zinapita pale. Nikamwambia wewe mwanangu sikiliza. Hapa tusichukue chuma kwenda hapo, tuchukue chuma kama vipi ya straight, kama vipi Cape tu, afu dereva tutaruka naye huko, si unajua tushaharibu haribu, si twende tukajikite Cape kama vipi. Cape kule bwana, tutakuwa tunaenda nyumbani kwako, kuna kesi kule, mzee wake kule ataenda kutusumbua tu, atakusumbua kule, afu kule yenyewe si kule tushakuaga na magoli kule yenyewe, kama tutakuwa tunatonga maji kwenye kinu, afu mwisho wa siku kule tutakuja kuingia tena kwenye minoma, afu kule kuna rekodi zetu kule.
Mm. Mm.
Kwa hiyo bora tu twende kijiji kingine tukakicharazie tu. Nikamwambia basi poa, twenzetu Mama Zibeli karibu na Sadana Bay pale. Sasa ikaja basi naenda Mama Zibeli, si umenisoma vizuri bwana?
Mm.
Tiketi vipi? Nikamwambia bwana, tiketi sisi Tunakwenda kule kule, mwenyeji wetu kule ndo atakayetupokea nini, atatugea, atalipa tiketi, tunamfuata mwenyeji wetu.
Mm.
Si unajua zile hapa hatuna kitu, wewe mwenyeji wetu ndio yupo kule.
Mm.
Na penyewe tunampigia simu, akipokea tu saizi bado, akishapokea tu ndio tunafika, anatusubiri hapo hapo kwenye kampuni. Wewe nitajie ofisi zenu ziko wapi, aje kutusubiri ofisini kwenu. Poa poa, mabegi yenu yako wapi? Kawa tumechukuliwa wale mabegi nini, yeye amepandishwa kwenye gari nini. Konda yule akawa kaelewa kwamba.